Salamu kutoka Tallinn, mji mkuu wa Estonia unaopatikana kwenye mwambao wa bahari ya Baltic kaskazini mashariki mwa Ulaya. Tallinn ni moja ya miji yenye historia ya kusisimua na kwa hakika nchi nzima ya Estonia. Lakini kabla ya historia, turejee kwenye historia. Ikiwa umetazama kwa umakini, utabaini mandhari ya Tallinn ni ya kijamaa sana, tofauti kabisa na miji mingi ya mataifa ya Ulaya iliyoshamiri chini ya mfumo wa kibepari. Hilo ni kwa sababu huu ni mji mkuu wa moja ya mataifa 15 yaliyounda uliokuwa muungano wa Kisovieti USSR. Lakini kama unavyojua, dola hiyo ilisambaratika mwishoni mwa miaka 1980 baada ya kizaazaa kile kilichotokana na mageuzi ya kimfumo yaliyoanzishwa na mtawala wa mwisho wa USSR Mikhail Gorbachev. Sasa nchi tatu jirani, yaani Estonia hapa nilipo, Latvia na Lithuania, zinazofahamika vile vile kama nchi za kanda ya Baltic, ziliamua kujiondoa chini ya ushawishi wa Urusi, ambayo baada ya kuanguka kwa dola ya Kisovieti ilibakia na imeendelea kuwa nchi kubwa na yenye nguvu. Hivi sasa nchi hizi za Baltic zinajifungamanisha na mataifa ya Magharibi, jambo ambalo hadi leo linawaghadhibisha sana watawala mjini Moscow, na kusema kweli, ikulu ya Kremlin inazingatia nchi hizi tatu kuwa wasaliti wa utamaduni wa Kisovieti. Kama ilivyo kwa Latvia na Lithuania, Estonia nayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO na vile vile Umoja wa Ulaya, na imekuwa ikiwahimiza waitifaki wake wa Magharibi waiadhibu Urusi kutokana na uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Sasa nikiwa hapa mjini Tallinn, mwendo ni ule ule, ni kujifunza kwa macho na pengine kuwasikia wenyeji juu ya kwa nini ni muhimu kwa Estonia kuongoza jitihada za kuikabili Urusi, nchi ambayo kwa zaidi ya miaka 70 naweza kusema walikuwa ndugu wa kufa na kuzikana.